So Kenya ilipata uhuru 1963. Na mimi nasimama kusema hiyo since 1963 hadi wa leo hakuna uhuru tulipata. Na niko na sababu mbona nasema uhuru haikukuwa, kupata uhuru ilikuwa kuwa mauaji ya kiholela holela itaisha, resources zenye zilikuwa wazungu wamechukua zitakuwa zetu. Ni vitu mingi sana, si about mauaji peke yake ama freedom of speech peke yake. Ilikuwa hata even the resources ilikuwa sasa wazungu wameenda, hizo mashamba ziko Karen, zile ziko Lavington, zile ziko na wapi. Sasa ilikuwa sasa hizo mashamba zitabaki kwa sisi wananchi wa Kenya. Lakini ni kusema ukweli, after mzungu ameenda, ameacha mashamba na zile resources zilikuwa zimebaki, only few individuals wali benefit na wakaanza kuchukua kama ni zao. Sasa muda anakuambia from here to Donholm, uende hivi Jacaranda, urudi hivi Pipeline, au hiyo ni yangu. Huyo mtu mmoja bado anasema ukitoka town uende hiyo police station Kamukunji yote, hiyo itakuwa yako ama hiyo pia ni yangu. Hizi ziko hapa, hizo ni zangu. So naona mimi hapo hakuna uhuru tulipata. So mimi maoni yangu, since that time tujapata uhuru. Juu tunaona resources watu wanagawanya. Na ilianza hiyo 1963, kiongozi wa kwanza aligawana karibu Nairobi mzima. Sasa hapo huwezi tuambie story ya 2022, tunarudi huko, shida ilianzia pale. Hadi wa leo tunaona watu wanagawana. Ukikuja point number 2 about Embakasi South.
Kabla hujatoka hapo mbunge, wananchi wanaweza.